Sana msikilizaji, siku ya leo tuko na darasa la utengenezaji au ukataji wa sabuni za miche aina ya magadi. Karibu sana kwenye Ujasiriamali. Ikiwa ni mara yako ya kwanza, subscribe, lakini pia kumbuka kwamba hii hapa ni LODNESS Enterprises chini ya Mwalimu Almasi, lakini pia tumekuandalia hicho kitabu cha Ujasiriamali ni Ajira, kitabu ambacho kina mafunzo yote ya ujasiriamali. Tumekuandikia sabuni za aina mbalimbali za miche na za maji pia. Kwa karibu, kama una changamoto yoyote, karibu tu text WhatsApp kupitia 0783500971. Hatua ya kwanza msikilizaji, katika ukataji utapandisha donge lako juu ya meza, na unaweza ukatengeneza meza special kwa ajili ya kukatia sabuni yako. Baada ya hapo utapanga vibao ambavyo nimekwisha kuelekeza katika video iliyopita. Baada ya kupanga hivi vibao, unaweka alama katika upande huu wa kwanza. Baada ya kukamilisha kwamba alama umeshaweka pande zote, vile vile vibao unahamisha katika upande wa pili, ambapo ni upande ambao utasimama pamoja na mshipi wa kukatia huku ulikosimama huku. Yes, hapo ninavuta. Kwa ninachokifanya naweka alama kamba kwenye alama ambazo nimeweka maki mwanzo. Baada ya hapo ninalinganisha na kibao, naangalia kule niko kwenye safu ya ngapi. Kwa vibao ndio vinaniongoza. Kwa muhimu sana msikilizaji, katika ukataji wa sabuni zako, kuliko kwanza kupambana na mashine ya mamilioni ya pesa, yamkini mtaji wetu sisi wajasiriamali ni mdogo sana. Kwa hiyo tutumie mfumo huu hapa, utaturahisishia kutoa products nzuri, lakini pia tutaokoa zile gharama. Kwa msikilizaji, karibu sana. Kumbuka kwamba ujasiriamali siku zote ni ajira. Mimi naitwa Mwalimu Almasi. Kama utahitaji madarasa yetu, basi utanitext kupitia WhatsApp namba hiyo hapo nimeweka kwenye display. Hapo tunakata, tunatoa hizo silesi vizuri kabisa. Na hapa tunakata, yes, kata kipande cha mwisho namna hiyo. Baada ya kumaliza ukataji, tunageuza yale yale madonge. Sasa tumeshatoa maslesi tayari. Hatua nyingine ambayo inafuata, tunaenda kutoa miche. Kwa hapa tumeshatoa silesi. Hatua ambayo inafuata tunaenda kutoa miche. Na kitu pekee ambacho kitakuongoza wewe kuweza kutoa sabuni nzuri ambazo zimenyooka. Yes, unaweza kuona kabisa sabuni yetu mtazamaji na mfuatiliaji wetu wa LODNESS Enterprises. Sabuni yetu imenyooka, hata rangi yake pia inavutia. So sabuni kama hii hapa ukipeleka sokoni, mteja hawezi akawa na maswali mengi. Kwa hiyo unatengeneza sabuni ambayo ina ubora mzuri, hata ukipeleka sokoni na kurahisishia katika utokaji, swala zima la utokaji. So mwanzo tulisimamisha vibao, lakini hatua ya pili tunalaza vile vibao. Na procedure ni zile zile. Tunaanza huu upande mwingine. Baada ya kuvipanga vibao hapa, hatua nyingine ambayo inafuata tunaviweka alama. No, tunaweka alama kwenye yale maslesi, lakini tunaweka alama kufuatana na vile vibao vyetu kama unavyoona. Kwa naweka alama upande huu, naweka alama upande huu, naweka alama upande huu, naweka alama upande huu. Kwa hiyo mpaka kote sasa, mpaka chini, mpaka vinakoishia vibao. Yes. Na ni njia nzuri msikilizaji ambayo unaweza ukakata hata sabuni 3000 kwa siku au zaidi ya sabuni 3000.
You have a WhatsApp message from CHADEMA.
Kwa hiyo sasa unakuta mtu anakuambia, bwana mimi siwezi kutengeneza sabuni ya mche bila kuwa na mashine. Hapana, sabuni ya mche unaweza ukatengeneza manual kama hii hapa. Tena ni sabuni nzuri ambayo ina povu la kutosha. Iwe sabuni ya magadi unaweza kutengeneza, lakini pia iwe hata kama ni sabuni ya mche pia kuna video mbalimbali za kwangu hapo zinaonyesha utengenezaji wa sabuni za miche, kama za white wash, kama zile za jamaa. Kwa hiyo zote zinatengenezeka. Baada ya kuweka alama, yes, tunatembea na vile vibao. Ubao wa juu naweka kwa ajili ya kukandamiza ili kwamba nisipate yale mawimbi ya kupanda shuka kwenye miche yangu. Na miche yangu msikilizaji, utaona kwamba imenyoka vizuri kabisa. Utafikiri imekatwa na zile mashine ambazo ni hot process. Kwa karibu sana. Ikiwa wewe ni mjasiriamali na unataka kupiga hatua, karibu sana kwenye madarasa yetu WhatsApp. Utachotakiwa kufanya wewe ni utanitext kupitia WhatsApp kupitia 0783 500 971, na mimi nitakupa utaratibu wa kujifunza. Nitakupa pia utaratibu wa kupata kitabu chako cha Ujasiriamali ni Ajira na miongozo mingine yote inayohusiana na masuala mbalimbali ya ujasiriamali wa kuzalisha bidhaa mbalimbali za viwandani. Karibu sana. Unaweza kuwa hauna kitu cha kufanya, lakini huu ujasiriamali unaweza ukakupeleka katika viwango vizuri ambavyo Utakuwa umejitengenezea ajira ya kwako wewe, lakini pia ajira za watu wengine. So nikualike na kukukaribisha sana. Kwa baada ya hapo tunamalizia kukata. Yes, tunakata mwishoni kabisa hapa. Ni fursa kabisa hii msikilizaji, yaani ujasiriamali ni ajira. Usianze kulaumu kwamba serikali haijakupa ajira, sio mjomba hajakuwezesha. Hapana. Jiwezeshe mwenyewe. Ukishajipambanua basi unaweza kufanya kitu chochote kile na uka inspire hata jamii pia. So tunaanza kutoa haya madonge ya juu, vibao havikufika huku juu, kwa hatujakata. Hizi koo tunakata awamu nyingine ya pili. Lakini katika hili donge ambalo linasalia hapa, ili tumeshakata tayari. Kwa hapa tunatoa miche. Unaweza kuona msikilizaji, hiyo miche hiyo imenyoka kabisa. Yes. Kwa karibu sana kwenye ujasiriamali.